Nini unapingana na tamaduni yako? Hivi huoni kama unaikosea tamaduni yako?
Tamaduni ishaanza kupingwa kabla mimi sijaipinga.
Kivipi?
Hilo swali halipaswi kutoka kwenye kinywa chako kwa sababu wewe ndio mhusika mkuu.
Sasa wewe kwa kuwa unaonyesha ukaidi, nimeamuliwa nikumalize.
Hauna ubavu huo, kwa sababu mimi ndo niko kwenye haki. Isitoshe, mimi ndo nilikabidhiwa kila kitu. Kwa hiyo hamwezi kunifanya chochote kile. Kama unaamini, hebu jaribu.
Mbona unanipiga wakati ujio wangu unaujua?
Ni ishara ya kukataa ujio wako kwa sababu sio mwema.
Wewe ni rafiki yangu.
Sina rafiki mnafiki. Kikweli unaweza kaenda Mwandewe.
Hamisi. Ila unajua mimi nafuata amri na si kwa kupenda kwangu.
Mara ngapi nimekukataza na kukushauri usifanye kazi ya kuua bila ushahidi?
Mara nyingi.
Ushawahi kufuata hiyo?
Hapana.
Ndio maana nakwambia wewe ni mnyama. Labda nikwambie kitu. Yule binti hatokufa. Nitampambania. Na yoyote atakayejaribu nitammaliza.
Hautoweza Hamisi. Hauna uwezo wa kupambana na tamaduni yako.
Basi ingia kwenye mchezo. Sitojali kama ulikuwa rafiki yangu hapo nyuma.
Hamisi, wakubwa wametuagiza tuje tukuulize mara ya mwisho kabla tujaenda tofauti na ulivyoenda wewe.
Labda niwaambie utaratibu mlioanza nao nyie pamoja na wakuu wenu wa kishenzi, kiukweli nitamaliza kila mmoja atakayepita mbele yangu.
Hamisi, acha kubishana na wakubwa.
Wakubwa eh? Yule binti amefanya nini? Mkumbuke utaratibu ni kwamba kila mmoja wetu Akitembea na mke wa mtu au mume wa mtu, iwe baba au mtoto, familia nzima inaadhibiwa. Kumbukeni mwaka jana kaka yako alifanya kosa, akaadhibiwa kaka yako peke yako, familia nzima bado mpo. Mbona wewe ulibaki je?
Hamisi, kumbuka hayo ni maamuzi ya wakuu.
Kwa hiyo wakuu wanapaswa kufata utaratibu, si ndio? Huyo binti amekosa nini? Labda niwaambie, huyo binti hatakufa. Kama mnataka nipoteze muunganiko wote, basi mfateni huyo binti.
Sasa sikia, kabla hajafa huyo binti, unatangulia wewe.
Msagula haya kalemela yeah. Kalemela uganga hakula msagula kalemela uganga oi kalemela uganga. Nilijua tu utakuja. Nilijua tu utakuja. Kwa nini unakiuka maadili ya tamaduni zetu? Yule binti lazima uwawe. Lazima uwawe. Yule binti lazima uwawe. Lazima uwawe. Yule binti ni damu ya yule ambaye amekosea. Lazima auawe.
Yule binti kama atakufa, nitasambaratisha hichi kikundi chote, nitahakikisha na wamaliza.
Kama ilivyo desturi yetu toka zamani, kila atakayekiuka maadili na tamaduni zetu lazima aajibike kama walivyoajibika wengine.